Mtoto ana haki juu ya wazazi wake, na miongoni mwa haki ya mtoto juu ya mzazi ni mume kumtafutia mtoto huyu mama yake atakuwa ni nani kabla hajamuoa bado, kama vile mama naye kumtafutia mtoto wake baba yake atakuwa ni nani kabla hajaolewa naye. Malezi ya mtoto inaanza kabla ya watu kuoana, si baada ya kuoana, kwa sababu akipata wazazi wema, mama yake akiwa mwema, basi atamuelekeza katika mambo ambayo ni mema. Atamfundisha tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, atamfundisha tabia, atamuhifadhisha Qur'ani, atamfundisha ibada zote kwa ujumla. Lakini hawa wazazi wakiwa ni wazazi waovu, basi watamuelekeza huyu mtoto katika njia isiyokuwa sawa. Na tukaeleza tukasema, ndugu zangu, hii mada ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, kwa sababu kila mmoja wetu lao atamlea mtoto wake namna inavyotakikana kulingana na dini yetu, basi hii dunia itakuwa sehemu nzuri sana watu kuishi ndani, na hii inakuwa ni ulinzi vile vile kwa ule mtoto. Hakuna mtu ambaye atakayemdhuru ule mtoto, na mama anaangalia. Mama yuko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wake, yuko tayari kufa kwa ajili ya mtoto wake. Ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka hii maziwa ya mama kwenye kifua ya mwanamke ili iweze kupatikana mapenzi baina yao. Na leo ndugu zangu, takwimu vile vile inaonesha baadhi ya wanabaratari wanapozungumza kwamba wazazi wanapogombana wao kwa wao, mume na mke wanapopigiana kelele na mtoto yuko ndani ya tumbo, basi yule mtoto ananywea wakati huo, maana yake anakuwa mdogo, anajikunja zaidi, anaathirika na sauti na kila mmoja kumtolea mwingine ukali, bado yuko ndani ya tumbo. Seuzi akishatoka nje itakuwaje ndugu zangu? Ndio itakuwa mbaya zaidi maana yake. Na ndio hapa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallam katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallam anasema muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'u sinin. Tupate kujua ndugu zangu, majukumu ya kumlea mtoto iko juu ya wazazi. Kwa hivyo tuchukueni tahadhari ndugu zangu, hii majukumu ya malezi inabaki juu ya wazazi. Na ndio Mtume sallam akasema tuwafundishe watoto wetu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Mtoto amefika miaka 7, anza kumfundisha swala. Ikiwezekana njoo naye hapa msikitini, amejifunga sawa sawa. Hata mtoto wa kike mfundishe baadhi ya tabia, hata akiwa atacheza cheza mbele ya watu msikitini. Ili ni jambo la kawaida, hana haki ya kufukuzwa ndani ya msikiti. Sauti ya mtoto msikitini ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Anapokimbia akitoka huku mpaka huku katikati ya safu za watu, hii haina matatizo hii. Hata Hassan na Hussein wakipanda juu ya mgongo ya Mtume wakicheza naye, na Mtume anawaswalisha watu. Wakati mwingine akichelewa kwenye rukuu, akichelewa kwenye sida, kwa sababu labda Hassan yuko mgongoni, basi mpaka mwisho anahakikisha kwamba yuko salama, anaamka naye. Lakini tuwafundishe tabia, wapate kuona hizi vitu, bado wao ni wadogo sana. Mtoto mdogo aone mama yake anaswali nyumbani, baba yake anaswali swala za sunna, anajua kwamba hichi ni kitu ambacho kumbe ni muhimu katika maisha yangu. Ndio kama katika mitandao sasa hivi inaenezwa duniani, kuna mtoto mmoja mdogo sana, labda ana umri wa miaka 2 au 3. Basi baba yake alikuwa anataka kuswali pale nyumbani, huyu mtoto akamkatalia baba yake, akamwambia, baba, huwezi kuniswalisha mimi, mimi ndo nitakuswalisha wewe. Akaanza kulia, baba alikuwa amekataa manake. Basi baba akampa nafasi amswalishe, basi akawa anavunja vunja surati al-Fatiha, rukuu mahali pa rukuu, dua ambayo anafaa kuleta kwenye rukuu anaileta kwenye sijida, na ya sijida anaileta kwenye rukuu. Almuhimu basi swala yenyewe ni hivyo hivyo, lakini tunawapa nguvu kwamba hii ni kitu muhimu sana katika maisha ya huyu mtoto. Akikosea bado ana umri wa miaka 7, wanasema baadhi ya wanazuoni si wakati wa kumchapa huyu mtoto. Mkemee, mtolee macho makali, wakati mwingine mchune na mueleze tu kwamba mwanangu, si nimekukataza, Mungu hapendi hili jambo, hii tabia si tabia nzuri. Na akipata jambo ambayo ni nzuri vile vile muunge mkono, wakati mwingine mnunulie zawadi, mwambie mwanangu, kwa kweli leo umenifurahisha bwana.
Na lao utafanya tena mengine, mimi nitakununulia zawadi zaidi ya hii. Kwa hivyo tuwafundishe tabia zote kwa ujumla, bado wao ni wadogo. Kwanza tuanze kuwafundisha hawa watoto kuwa ni watu wa kweli. Wewe mzazi, simama na ukweli kila wakati. Usijaribu kumdanganya mtoto wako hata siku moja, wala ukasema urongo mbele yake, basi utasababisha huyu mtoto vile vile atakuja kuwa mrongo. Bado ni mdogo, mfundishe tabia ya kuwa ukweli, mtu mkweli, usiseme urongo. Usijaribu kumwahidi mtoto wako kwamba utamletea kitu alafu usimletee. Mtoto anakuambia baba, leo naomba uniletee kuku na chips. Ukimwahidi basi ni lazima ulete. Anasema kama utakuwa huna basi itabidi uchukue mkopo mahali umletee huyu mtoto, kwa sababu yeye hajui mambo mengine, anajua ni hii tu. La sivyo utakuja kumfanya huyo mtoto atajua kumbe mtu kudanganya ni jambo la sawa. Leo wazazi wengi tunaanza kuwafundisha watoto urongo, bado wao ni wadogo sana. Mtoto anakuwa mrongo mrongo tu kwa sababu ya wazazi. Mlango inabishwa, mtoto, baba yuko bafuni anaoga. Mtoto anakwenda kwenye mlango anauliza nani, anaambia bwana, mimi ni mgeni wa baba, yupo? Mtoto anamwambia ngoja ngoja nimwangalie huku ndani. Basi mtoto anakwenda ndani bafuni anamwambia baba, kuna mgeni wako mlangoni. Baba anamwambia mtoto, nenda ukamwambie huyo mgeni baba hayupo. Mtoto naye anakwenda anamwambia mgeni, baba ameniambia nikuambie baba hayupo. Wengine wanapopigiwa simu anasema urongo mbele ya mtoto, bana, mimi niko katika mtaa fulani, niko Machakos, na yuko ndani ya nyumba. Sasa hapa unaanza kuwalea hao watoto katika maisha ya urongo. Kama yule mmoja mwanamke, Mtume aliwahi kumuona akimwambia mtoto wake, njoo nikupe, njoo nikupe. Mtume sallam akamuuliza, akija utampa nini huyu? Utampatia? Akanyamaza. Mtume akamwambia, na lau kama hukumpatia ambacho unachomuitia, basi utaandikiwa madhambi kwamba umesema urongo. Ndio wanazuoni wanatafsiri hadithi hii, wanasema ukimuita mtoto wako njoo nikupe, njoo nikupe, umefunga mkono wako hivi, labda unataka kumpatia peremende ama halua ama labda chochote kile, akafurahi kwa sababu wewe unataka umshike tu, uwe karibu naye. Unamuita anakataa kuja, basi ikabidi utumie urongo ya kumuita ule mtoto. Atakapokuja akifungua ile mkono akapata hamna kitu hapa, wanasema wanazuoni, wewe mzazi utakuwa na madhambi mawili. Dhambi ya kwanza umesema urongo, na dhambi ya pili umemfundisha ule mtoto kuanza kusema urongo.